Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala bi ayyi dhanbin qutilat. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha. Amma ba'd. Ndugu zangu, inafaa sisi wote kwanza tuelewe, kila Muislamu aelewe, kila Muislamu inafaa hili aelewe. Wa masahaba radhiallahu anhu wengi wao wakati wa Mtume walifanya kazi kubwa, na walifanya kazi mpaka Uislamu ukasimama. Ulisimama kwa nguvu zao, lakini ndani ya ile kazi walikuwa wakifanya maswahaba bado waligawika sehemu mbili ndani yake. Wapo maswahaba walikuwa mule ndani, basi kwa sababu hakuna budi, haiepukiki haki, na atakayejaribu kuepuka haki basi sheria ya Kiislamu itamkamata. Kwa hivyo walikuwa wamo na wanafanya juhudi, lakini ndani yake juhudi hiyo walikuwa wao wenyewe hawahitaji, ila walifanya kwa sababu mambo yamezidi, nguvu iliyokuwa kwa Waislamu ilikuwa kubwa. Kwa hivyo wakajificha ficha, wakakaa wenyewe wakafanya watulivu, wakajifanya wanyenyekevu, lakini ndani ya nafsi zao kulikuwa kuna mambo mengine. Kwa hivyo waliusimamisha Uislamu, na ulisimama kwa wale waliokubali Uislamu, lakini na waliokuwa hawakukubali vile vile, na wao vile vile utaona kwamba walisaidia kusimamisha Uislamu. Lakini maswahaba wale wale ndani ya majopo yale yale, alipokufa Mtume sasa wakaona na sisi sasa na sisi tuanze vituko vyetu, na wakajua haiwezekani sisi tukafanikia ndani ya vituko vyetu hivi mpaka kwanza hawa waliotangazwa kwamba ndio watashika nafasi ya Mtume hawa tuwamalize. Kwa hivyo walifanya kazi hiyo. Kwa hivyo Uislamu ulisimamishwa na maswahaba waliosimama sawasawa hapo mwanzo, lakini baada ya kufa Mtume wa maswahaba wale wale walibadilika, wakawa wana uadui mkubwa, wana uadui na Uislamu, wana uadui na Mtume, wana uadui na watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo walichofanya baada ya kufa Mtume, sasa wakaingilia kuua watu wake, kuua Ahlul Baiti ambao tayari Mtume ameshasema mimi naondoka, nimekuacheni kitabu na nakuacheni watu wa nyumba yangu, hawa ndio watakuwa viongozi wenu. Kama wengekuwa ni maadilifu, hawa ni waadilifu, wasingejaribu kuua hata siku moja watu wa nyumba ya Mtume. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema katika maswahaba wote, basi mimi nampenda Ali kuliko nyinyi nyote. Na sio mimi tu, katika maswahaba wote basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda Ali kuliko maswahaba nyinyi wote. Sasa wakaanza kumua huyo Ali, ndio wakaanza kumvungania huyo huyo, na wakaua watoto wake, wakaua Mtume wajukuu zake. Sasa hii ndio hali ilikuwa, na hakuna si dhambi wala si makosa kusema kwamba ndani ya, manake Qur'ani ndio ilivyo. Haya sio kwamba yamo ndani ya kitabu cha Alifu Lela Ulela. Qur'ani inaeleza hivyo, na kabla hawajabadilika waliambiwa wengine kwamba watakuja kuyafanya mambo ya hatari juu ya watu wa nyumba ya Mtume. Yalishasemekana. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawaambia sasa walioyafanya masahaba, na hatuwezi wakati mwingine baadhi ya watu wanasema hawa manake sahaba, sahibu manake rafiki. Rafiki kama ni rafiki wa kweli atakulia ndugu yako, kama rafiki ya kweli atawachinja wajukuu zako? Hapana. Hawa hawakuwa na haki ya kuitwa masahaba, lakini kwa sababu dunia mkorogo wake ndio kwa hivyo, lakini hawakuwa masahaba wa Mtume, bali walikuwa maadui wa Mtume. Ndio maana wakamua Ali, wakamua Hassan, wakamua Huseni, na wakayafanya mambo ya hatari kabisa. Katika kundi hilo hilo ndio waliomkata kichwa Huseni. Walikikata kichwa cha Mtume cha Huseni. Hawa masahaba walikata kichwa cha Huseni, halafu wakakipiga mpira mateke, Halafu wakakiweka juu ya nini ile mkuki, wakitembeza kwa sherehe. Je, na hawa walikuwa waadilifu? Basi tunasema hawa ndio waliotufikisha hapa. Walikaa wakaipandisha dini, lakini baadaye kufa Mtume wakafanya mambo ya hatari kabisa kabisa, na mpaka Uislamu ukaingia hapa. Kwa hivyo sisi tuliobakia lazima tufikirie wapi tukutanike, wapi tukutanike, tusimamishe dini. Waktasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Tushikamane katika Qur'ani na tushikamane katika viongozi. Viongozi watakaotakiwa, waliotakiwa, wanaotakiwa na watakaotakiwa kuisimamia Qur'ani ni watu wanaotokana na nyumba ya Mtume. Basi na sisi vile vile lazima tujibadilishe, lazima tuache mazoea, tuache mazoea, tuitafute haki ilipo, hata kama iko ndani ya ardhi ya saba. Kulil haqu wa in kana mura, sema kweli hata chungu. Masahaba wamo ndio wametufikisha hapa, kama walivyosimamisha walisimamisha, lakini baada ya kufa Mtume hali zetu ndio hizi tunazoziona. Lakini Allah hajabadilisha kitu. Nyumba Qur'ani ipo na watu wa nyumba ya Mtume wapo. Tusikae tukadanganywa danganywa. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ya rabbi ij'alna min at-tawwabin waj'alna min al-mutatahhirin waj'alna min ibadika salihin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wasallam.